Jambo, shikamoo.
Malaba. Shikamo, lakini napakazia bwana, mimi nilisalimia shikamo. Najisikia vibaya bwana, mimi bado kijana bwana.
Ha.
Unaenda kuchota maji?
Basi za sasa hivi.
Ah, safi. Mambo yako mjarabu kweli kweli. Unaenda kuchota maji?
Ndio naenda kuchota maji.
Yaani siku hizi wewe nitakuachia bule, utakuwa unachota maji bule, nakwambia toka sijui fua sijui chota maji unayotaka bwana. Shida haipo bwana binti.
Nachota maji bure kwa msingi upi?
Maji bule, we mtoto mzuri, mimi nikikuona ndio hivyo bwana, sina habari kabisa na kukudai madeni. Yaani nikikuona we mtoto, yaani mpaka naona nini huyu bwana mpaka wivu. Huyu
Sisi tunajua hapa maji tukichota tunalipia. Aya, hiyo bure inatoka wapi?
hiyo bule najitolea mimi. Yaani pale ambapo ulitaka wewe utoe kidogo kwa shilingi 100, mimi natoa kwenye mfuko wangu najaza pale kwenye hisabu yako.
Afu baba mwenye nyumba una matatizo gani?
Mimi sina shida. Wewe kachota maji mama, kachote maji, hamna shida.
Na hawa wapangaji wengine unawaambia wachote maji bure.
Ah, wale ni wakorofi. Eh bwana, kachote maji bwana, hebu kachote maji, mimi sina shida. Wewe.
Mimi naenda kuchota maji lakini nalipia.
Ah, wewe usijali bwana. Pesa bwana, nishashika pesa ngapi? Mimi sina shida. Hmm? Wewe chota maji. Ukimaliza kuchota maji unafunga vizuri. Siku nyingine unawaambia hata wao wenzako wanafanya nini, wanasafisha safisha usa. Wewe bwana yupo.
Hayupo, ametoka kidogo.
Ah, ametoka kidogo. Huyu bwana ako huyu mkorofi huyu. Na ndio maana naona, ndio maana huu nakonda kwa sababu hichi kibwana kikorofi. Ila kikuta kwenye basi ukinisema mpe huyu, mluke huyu, mkamjazie huyu. Yaani kibwana ambacho hata kieleweki wanawake kibao. Sasa mtoto mimi ukinikubalia huyu. Yaani binti mimi nakupeleka saluni, unasuka ile nywele ya shilingi 58,000 na ukitoka hapo nakupeleka Forodhani huko. Unapata zako, unakula kilimati, unakula vitu vya hatari, unakula nini. Mimi sina shida. Eh? Na ukitoka huko mie mwenzako, yani sioni sisikii mwenzako ndio hivyo bwana.
Lakini mimi mbona na mume wangu tupo vizuri ndani.
Mie kwanza ukinikubalia, sharti hizi nguo ziache bwana, sijui 2000 na ngapi hiyo, uachane nayo. Halafu ukirudi kwangu kule, lazima mimi nikufanyie mambo makubwa makubwa makubwa.
Mzee.
Kumbe likuwa panga bwana, unanitisha. Na msimamia anachota maji vizuri.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Chota maji shilingi 100 imebaki.
Nisikilize basi mzee. Naomba unisikilize.
Na.
Tena unisikilize kwa makini.
Nilikuwa namuonyesha.
Mimi nilikuwa hapo muda mrefu sana. Elewa.
Ulikuwa huku nyuma.
Yote uliokuwa unayazungumza mimi nimesikiliza.
Aku mimi sina shida.
Nisikilize, nisikilize. Sasa kiusalama mzee, nakuomba ukae chini. Yaani kama unahitaji usalama wako, naomba ukae chini.
Akukaa chini. Ah, lakini kuna unamwelekeza na nile.
Kaa chini bana, sijakwambia upige magoti, nimekwambia kaa chini.
Ah. Lakini kijana bwana ujue kwamba bwana mimi ndo babako mwenye nyumba ujue.
Kaa chini bwana. Haya. Kuna kipi kinachoendelea baina yako wewe na mzee mwenye nyumba?
Alikuwa namwambia nawe na maji tiririka.
Mimi sijakuuliza wewe.
Maji tiririka haya nilimwambia nawe.
Mzee, ninapanga. Ninapanga hapa.
Najua.
Ninapanga hapa.
Najua ni kijana wangu bwana.
Na unafahamu ushanisumbua sana.
Nisamee bwana.
Kwa hiyo naomba unyamaze hivyo hivyo. Kuna kipi kinachoendelea baina yako wewe na huyu mwenye nyumba?
Baba mwenye nyumba kaniambia nichote maji bure, ndio nilikuwa namuuliza mimi nachota maji bure kwa msingi upi?
Kwa sababu huyu bwana ananidai deni kubwa.
Na nisikilize basi. Na haya maneno mara sio atakupeleka Forodhani, mara sio atakupeleka wapi, ametoka wapi?
Ndio alikuwepo anaongea hapo, mimi hata nilikuwa sijamjibu.
Kijana wangu, hebu nisikilize bwana.
Sasa muda anaozungumza, wewe umekaa hapo unachota maji. Kama unaona nakusumbua, kwa nini usiondoke ukaenda ndani?
Kijana.